Alisema ya kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Leo ndiyo the big day. Ile siku ambayo Riggy G anaenda kutuonyesha kama tutakuwa na kiongozi ama hatutakuwa naye. Na kila mtu amengoja kwa sababu unajua kutolewa kwa siasa sio kitu rahisi, na kumanage pia kuwa kwa siasa sio kitu rahisi. Inakugharimu pesa, inakugharimu wakati na inakugharimu mambo mingi. Lakini leo ndio ile siku ambayo tuliambiwa chama kipya kinaenda kuzinduliwa. Na nimesikia ni DCP, Democratic for Citizens Party. Si mbaya, tutaingia hicho chama mradi tu kisikuwe na uhusiano na Ruto. Alafu wewe Riggy G, unapoenda kuzindua hicho chama, usikue zile zile nyayo ambazo Ruto alipitia ndizo utakuja kutupitishia. Tusemange heri Kasongo kuliko Riggy G. Ikiwa utakuwa hivyo, basi hakuna mtu ambaye tutamwamini. Ule wembe unaotumia sasa kumkata Ruto usiwe ndio utatumika kukukata wewe. Ndio upinzani mko sawa, mmeshikana, Matiang'i hapo, Martha Karua hapo, Kalonzo hapo. Kusikue kuna watermelons ambao hawajui waendako na warudiko. Pasikuwe na mtu ambaye atahongwa pesa nane ikuwe sasa baada ya kuform party mmesambaratika. Na nyinyi vijana tunafaa tukae rada, tukionyeshwa kule tunapelekwa sio kuzuri, hebu na vije vyama vingi. Sababu pia naona sijui kwa nini itafika mahali tuanze kusema hata heri Kasongo. Unajua kitu ambacho kimeanzishwa na machungu huenda kikawa ndoano ya kulipiza kisasi. Kwa siasa vitu mingi huwa zinatendeka. Isikue ni ndoano ya kulipiza kisasi ndio imetengenezwa, alafu na nyinyi mnaisupport tu. Kama wakati aliingia tu mamlakani, na mi simpigi, kila mtu ako na haki ya kujieleza. Wakati aliingia mamlakani, fununu huwa zinasema ni alitumana jeshi ama watu waende wakavamie shamba la kina Uhuru. Na mambo mingi ilitendeka hiyo siku, mbuzi zilipotea, sijui hasara kubwa ilitokea. Sasa si hata hii inaweza kuwa ndoano ya kusambaratisha huyo mnayemuita Kasongo.
Usidhanie kwa hii kitu haiwezekani.